Samahani tulikatika kwa sababu ya kiufundi, lakini nakukaribisha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ambao unanifuatilia popote pale ulipo, ni Apostle John Ngala wa kanisa la Maranatha Christian Center. Ninakukaribisha wewe ambaye ni mpenzi wa maombi kwa ajili ya kuombea taifa. Mungu amenipa wajibu na jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba tunaomba kwa ajili ya taifa. Na Mungu amenipa neema, tuna mtandao unaitwa DAWN, ambayo ni kifupi cha Disciple Altar Watch Network, ambao makao yako makuu yako Dar es Salaam, yako South Africa, Johannesburg, na rais wa mtandao huo anaitwa Bongie Waraza, ambaye yeye yuko South Africa. Na mtandao huu sasa hivi uko kwenye mataifa kama 15 na tuendelea kusambaa South Africa, Zimbabwe, Namibia, Kenya, Uganda, Burundi, Zimbabwe, Tanzania, Cameroon, Congo, Congo Brazzaville na mataifa mengine kama Malawi. Na tunakutana kila siku ya Juma, kila siku tutakutana. Kwa wale wanaofahamu Kiingereza, tunakutana kila siku ya alfajiri na mapema kuanzia saa 10 kamili asubuhi mpaka saa 1 tunakutana kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Afrika. Lakini hapa Tanzania mimi ndio coordinator, ambapo tunakutana mara mbili, ambayo Jumanne na siku ile ya Jumamosi saa 2:30 mpaka saa 3:30 tunakutana kwa ajili ya maombi usiku. Kwa hiyo kama ungependa kuwa kwenye mtandao wa maombi, unaweza ukaandika namba zangu zapita hapo kwenye screen yako, unaweza ukaandika alafu tukakujoin kwa ajili ya kuombea taifa. Na nataka kusema kwamba hatima ya taifa lolote haiko mikononi mwa wanasiasa. Hatima ya taifa lolote haipo mikononi mwa wafanyabiashara. Hatima ya taifa lolote liko mikononi mwa wacha Mungu. Maana Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuacha njia zao mbaya na kuomba, mimi Mungu nitasikia na nitaponya nchi yao. Kwa hiyo sisi, ili uponyaji wa nchi utokee, ni kanisa, ni wacha Mungu, watu waliokoka, watu wanaompenda Mungu, hao ndio watakaoponya taifa. Na hataponya taifa kwa maneno, hataponya taifa kwa lolote, bali ataponya taifa kwa magoti, kwa kuomba. Maana anasema katika Isaya 62 mstari ule kuanzia wa kwanza mpaka wa 6 pale kuna sehemu anasema kwamba niweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku mpaka utapofanya imara Yerusalemu. Nataka kusema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Tanzania, hatanyamaza kimya mpaka amefanya imara, ameimarisha Tanzania. Nataka kusema kwamba katika nimeshuhudia chaguzi nyingi tangu nianze kupiga kura mwaka 95, mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2020 na mpaka sasa hivi tutakuja kupiga tena mwaka 2025. Sikuwahi kuona hofu ambayo imetanda ndani ya viongozi, ndani ya Tanzania kama kipindi hiki cha sasa hivi. Sijawahi kuona tangu kwa miaka yote hiyo ya jeshi la wananchi wa Tanzania likitangaza kwamba kuna amani. Sijawahi kuona, lakini kwenye uchaguzi huu ndio tunaona kwamba mambo hayako kama ambavyo tunafikiri. Sijawahi kuona watu wakisema wanaandamana siku ya uchaguzi. Sijawahi kusema watu wanasema watapiga kura.
Lakini kwenye chaguzi hii haya mambo tunayaona kwamba wengine wanahamasisha watu wasishiriki kupiga kura, wengine wanahamasisha watu waandamane. Watanzania wenzangu, nataka niwaambie, sio kwa maslahi ya mtu yoyote, sijatumwa na mtu yoyote, bali nasimama kama mchungaji, kiongozi wa kiroho na kama Mtanzania, na nimefuatilia sana wale wote wanaohamasisha watu waandamane, wale wote wanaohamasisha watu wasipige kura hawako ndani ya nchi hii, wengi wako huko nchi za nje, lakini wao wanahamasisha kwamba watu wasipige kura, wao wanahamasisha watu waandamane, lakini wao wako nchi za nje. Tanzania mwenzangu, nazungumza na wewe ambao unanisikiliza. Wanasema kikinuka. Juzi nilikuwa nawaza, nafikiri mimi Mungu amenipa neema, ni mtu anayesafiri nchi za nje na passport kubwa. Unaweza ukasema mimi na passport naweza nikakimbia, lakini nikatafakari nikasema kwamba yuko mama yangu hana passport, yupo watoto wanasoma wako nani. Kwa hiyo hata wewe ukikimbia bado utakuwa umeathirika kwa njia moja ama nyingine. Yawezekana ni kweli labda watu walalamika kutokana labda na mambo yanaendelea vyovyote kwenye serikali popote. Njia sahihi sioni kama ni hiyo ambayo watu wataka kutumia. Bado Mungu anaweza akatoa njia nyingine, na viongozi wetu pia ni wasikivu, na mimi naomba, najua nasikilizwa na viongozi wa kitaifa, na kwamba hata siku moja tusipuuze sauti za watu, tusipuuze watu wanapopiga kelele, kwa sababu hata viongozi wenyewe kikichafuka, hakuna yeyote atakaye kuwa salama. Salama ni kwamba kuwepo na amani ndani ya Tanzania. Mimi nikasema siku moja, nikawaza nikasema, unajua hatutaweza Watanzania wote milioni 54, 56, 60, haitatokea wote tukaja tukafikia tukachukua nafasi ya urais wote, itafikia wakaja kwamba sasa kila mtu akaja akawa ni mbunge, ni wachache sana. Ndio maana hata kwenye bunge la Tanzania tunaita wawakilishi wananchi, wao wanatuwakilisha, kwa sababu hatuwezi wote tukaenda bungeni, maana tutachagua wawakilishi. Naomba niongee na nafikiri tutaomba baadaye, lakini tunataka amani kwenye taifa letu. Viongozi wenzangu wa dini ambao mnanisikiliza, kazi yetu ni kuhubiri amani, kazi yetu ni kuombea amani, kwamba amani itokee. Na pia ni wakati wa kukemea pia baadhi ya vitu, hata serikali. Mimi naongea na serikali pia. Najua mara nyingi serikali inasema msichanganye dini na siasa, lakini pale ambapo tu dini na siasa inachanganywa, pale ambapo tu kiongozi labda wa kidini ameongea kinyume na serikali, lakini pale ambapo viongozi wa kidini wanasupport serikali, wakati mwingine wanaacha. Naomba pia serikali hilo liangalie. Juzi niangalia mchungaji mmoja, si ni wapi, anasema kwamba kanisa lake lote ni CCM, kanisa lake lote si ni chama gani, kanisa lake lote. Sasa vitu kama hivyo havifai. Mimi kama ni mchungaji ninajua na chama changu, sitaki kuinfluence waumini wangu. Kwa hiyo na pia vitendo kama hivyo ni vya kukemea sana ndani ya makanisa, ndani ya misikiti, ili kwamba watu wanaoenda kuchagua wachague wale watu wanaowataka, sio sisi kuwaelekeza. Hapo ndipo tunasema sasa dini na siasa inachanganywa. Kwa hiyo naomba niongee na viongozi wa dini, niongee na viongozi wa kisiasa wanaosikiliza wakati huu kwamba katika kipindi kama hiki cha uchaguzi ni kipindi ambacho tunataka tumwombe Mungu sana tuvuke salama. Viongozi waliopita, labda niseme mimi rais wote kuanzia rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere alifanya mazuri, lakini pia na yeye hakuwa perfect kwenye kila kitu, lakini alifanya. Tumshukuru Mungu, alituongoza, alitupa uhuru, na Mungu amsaidia na kule hata alipo, kwa sababu yeye kuondoka madarakani na kuiachia Tanzania akati anaiangalia Watu wanapoingia, wanasiasa wengine walipoingia, aliacha amani na akaiangalia na kuwaongoza. Angeweza kung'ang'ana. Tunaona marais wengi ambao walifia madarakani, lakini yeye aliondoka, aling'atuka. Alikuja hayati rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, mzee wa ruksa, alifanya ya kwake na akafanya mabaya ya kwake akaondoka, lakini Tanzania iliendelea salama. Alikuja awamu ya tatu, kasi viwango, hayati Benjamin William Mkapa akafanya ya kwake mazuri na mapungufu ya kwake akaondoka. Akaja wa awamu ya nne, Jakaya Mrisho Kikwete, kafanya ya kwake mazuri akamaliza na ya kwake mapungufu naye akaondoka. Akaja hayati John Pombe Magufuli awamu ya tano kafanya mazuri na mabaya ambayo yalionekana akaondoka, na sasa tuna ambaye anaendelea na bado anagombea, rais wetu mpendwa kabisa, Rais Samia Suluhu Hassan, na yeye amefanya kwake mazuri na yale ambayo ni mapungufu ambayo pia anatetea sasa hivi kwenda kwenye awamu nyingine. Kwa hiyo marais wataondoka, wabunge wataondoka, Tanzania ni moja, Tanzania itabaki pale pale. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba kwa sisi wa Tanzania, hebu tusimame na nchi yetu, hebu tuongee lugha moja, tutofautiane kwa hoja, na naamini kwamba itafika tunachohitaji, tuone maendeleo, tunahitaji tuone Tanzania ambayo tunaitaka, ambayo ni yetu sote, kwamba kama ambavyo hayati Mwalimu Julius Nyerere hayati alivyoacha Tanzania ikiwa ya amani, iendelee kuwa na amani. Na amani haitaletwa kwa maandamano, amani haitaletwa kwa machafuko. Na mimi naomba, haya ni maombi yangu kwa kweli, maombi yangu kwamba Watanzania wasifike mahali wakaandamana popote. Niliona maandamano yaliyotokea kule nchini Marekani, ni nchi iliyoendelea, lakini tuliona uharibifu mkubwa wa mali ambao umetokea. Siku zote maandamano yanaanza kwa amani, lakini kuna watu ambao wanakuwa hawana lengo zuri. Ndio maana maandamano sio kitu cha kuencourage sana. Lakini pia tunaona kule nchi jirani ya Kenya, maandamano ya Gen Z yalivyotokea, maduka ya watu yalivunjwa watu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wewe unashabikia, siku yakitokea ndio utakuja kukumbuka maneno nakwambia. Mimi si support mtu yoyote, si support na support Tanzania. Tanzania ya kwetu. Tanzania kwanza, mengine yanafuata. Tanzania kwanza ndivyo vyama vya siasa. Tanzania kwanza ndipo ifate mambo ya dini. Tanzania kwanza, sababu ndio Tanzania imebeba. Sasa mtu yoyote asichezee amani ya Tanzania. Mtu yoyote asichezee amani ya Tanzania. Na mimi hata niongee na serikali nanisikia, hata majeshi, hata polisi, mambo yakiharibika hakuna tena cha jeshi, hakuna cha mapolisi, hakuna cha nini, sababu wako wanajeshi wengi kiasi gani ya kuweza kupigana na Watanzania milioni 60? Wanatoka wapi? Hiyo kwa hiyo mtu yaani hapa sio serikali itajisifia wala sio wananchi watajisifia, maana tunapoteza wote. Na kinachotokea ni kwamba watu wengine watafurahia, Watafurahia pale ambapo machafuko yanatokea, wao pale ambapo damu zinamwagika. Lakini maombi yangu ni maomba katika jina la Yesu kwamba Tanzania haitaingia kwenye machafuko, kwamba Tanzania haitamwaga damu ya watu wake, na naamini kwamba hata mambo machache ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya Tanzania, viongozi watasimama na kuleta marekebisho na amani ikaendelea. Na ndiyo maana ninakuita wewe unanisikiliza kwamba ni wakati wa kuomba kwa ajili ya Tanzania. Wewe askofu unanisikiliza, wewe shehe unanisikiliza, wewe mwanasiasa unanisikiliza, kwamba huu sio wakati wa mtu yeyote kufikiri ana nguvu kuliko mwenzake. Huu ni wakati wa sisi kuomba, Mungu tuvushe mwaka huu unaokuja ili kwamba tuweze kufika. Naamini pia viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa, nafasi itatoka pale ambapo tutahitajika kumshauri rais katika rais ambaye atakayekuja, Kwamba tuvuke salama. Rais ashauriwe. Najua kwamba rais yeyote atakayekuja yupo willingly kuweza kusikiliza. Nakumbuka mimi nilikuwapo ni mmojawapo wa wachungaji na maaskofu ambao tulihudhuria kwenye kongamano ambao liliandaliwa na Rais hayati John Pombe Magufuli, ambapo alisikiliza viongozi wa dini na mimi nilikuwepo, akasikiliza ni nini mnataka, kitu gani tufanye, na mabadiliko makubwa yalifanyika. Nami naomba video ikawa inasikika, wale watu wa system wanaosikiliza, wanaofuatilia, rais yeyote atakayekuja, kwamba ikishamalizika, mimi natoa ushauri wangu, badala ya watu kuandamana, badala ya watu kupigana, badala ya watu kufanya wanatunishana misuli, badala ya watu kugoma, mimi nashauri kwamba rais atakayekuja aitishe mkutano na viongozi wa dini, asikilize viongozi wa dini wanamshauri nini, na sio watu wachache, yani wote kama tulivyoitwa kipindi kile, maaskofu, mashehe wanaitwa, wanakaa na rais, wanaongea. Aitishe vyama vya siasa vya upinzani, akae nao, awasikilize, aitishe makundi mbalimbali, then kutokea pale anaweza kusikia kwamba watu wanataka nini. Na kama nilivyosema kwamba mtu yoyote au serikali yoyote isipuuze vilio vya wananchi, yale yanayosemwa, kwa sababu hapo ndipo tutatoa nafasi ya watu wabaya kuweza kuingia na kuleta machafuko ndani ya Tanzania. Nitakuwa mtu wa mwisho kuweza kuunga mkono uvunjifu wowote wa amani kwa namna yoyote ile. Nitakuwa mtu wa mwisho kuweza kusapoti mtu yoyote yule kwa sababu yoyote ile kuwaruhusu watu waende kwenye maandamano. Nitakuwa mtu wa mwisho. Haijalishi watu watanichukia kiasi gani, lakini lazima sisi kama viongozi wa dini tusimame, viongozi wa asasi, viongozi wowote kuweza kuwaongoza vyema hawa waumini wetu katika hatima njema ya Tanzania. Kwa hiyo najua yawezekana watu wasijue umuhimu wa amani ambayo tuko nayo. Mungu amenisaidia, nimesafiri mataifa mbalimbali. Nimesafiri Marekani na nilihudhuria uchaguzi na nafikiri ni wa mwaka 2012 kama sikosei, awamu ya pili ya Obama alipokuwa anagombea. Nilikuwepo kwenye kampeni za kule, nilienda mpaka kwenye sehemu anapopiga kura, nikajua kwamba wenzetu wanaposema demokrasia, kule kuna demokrasia. Wapendwa, niliingia, nilienda mpaka kwenye mistari wanapiga kura, hakuna cha polisi, hakuna cha sijui cha, yani watu wako wamekaa kwenye mstari ambapo labda wanaenda kwenye ATM au kwa nini. Yani kwa nini? Ni ile demokrasia naona. Na unaona kabisa kitu ambacho sijakiona kwa mataifa ya Afrika. Wenzetu rais akishindwa wanapokea kule kushindwa na kumuunga mkono yule ambaye ameshinda. Lakini kwetu mtu akishindwa amuungi mkono wala ashiriki kwenye ile serikali. Hiyo ndio tofauti ya demokrasia ya Afrika na demokrasia zingine ya kule kwa wenzetu. Nimetembea kwa mataifa mbalimbali, nimetembea Burundi, nimeenda huko Malawi, nimeenda wapi, nchi mbalimbali kule. Tanzania ni nchi ambayo Mungu ameipendelea. Usifanye kabisa mchezo na amani ambayo tuko nayo. Ninaongea na wanasiasa wanaonisikiliza, ninaongea na viongozi walio wanaonisikiliza, ninaongea na wanaharakati wanaonisikiliza. Ninajua machungu yenu, na sababu na mimi ni Mtanzania, ninahisi, lakini always kuna njia sahihi. Wanasema kwamba wakati wote unapofanya maamuzi, wakati wote unapofanya uchaguzi, unafanya maamuzi mabaya, lakini unachagua ni maamuzi gani ambayo ni mabaya kidogo. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo tunafanya. Mimi niwaombe Watanzania wenzangu, niwaombe wale waombaji tunaoomba kwamba Mungu ana njia zake za kuleta suluhisho katika yale yote yanayoendelea ndani ya taifa la Tanzania.
Nami naamini tutavuka. Nakumbuka wakati mmoja kule nchini Kenya ambapo kampeni zilikuwa zinafanyika mpaka ndani ya nyumba za ibada. Watu waliungana mpaka kwamba wanafikiri kwa sababu labda ni mwenzetu, wakataka kuchagua kwa namna hiyo, lakini ilileta shida kubwa. Lakini baadaye hata wanasiasa wakaungana wakasema Kenya kwanza. Wakaungana wakafanya maridhiano. Kwa nini isiwe Tanzania? Tunaweza wa Tanzania. Niliota ndoto moja ambao tulikuwa mahali basi lilikuwa limepaki, Hilo basi lilikuwa limepaki, mimi nilikuwa niko kwenye treni, lakini hilo basi likataka kurudi sasa liondoke. Kwa hiyo abiria wakawa wanaingia kwenye ile basi, lakini kwa nilivyoona ile basi likawa linarudi nyuma na yale matairi yakapata pancha. Kwa hiyo dereva akashindwa kumudu ile basi, likaanza kuingia mtaroni na watu wakaanza kufa, tunaona kule damu, na kulikuwa kuna watu wako pembeni wakawa wanalia, lakini sio wanalia, wakawa wanashangilia. Yaani analia huku anashangilia. Maana yake ni nini? Basi inaweza ikawakilisha taifa na basi inaweza ikawakilisha kanisa, kwamba maana yake ile basi ilikuwa limepaki na watu walikuwa wamekataa, labda wamegoma kupiga kura, wamefanya kitu gani, lakini baadaye sasa yule kiongozi akashindwa kulibuni ile basi, likaanza kuingia mtaroni na watu wakaanza kushangilia. Lakini Mungu anafunua ili kuweza kukomboa kwamba Tanzania haitaanguka wala kanisa halitaanguka. Pale kanisa linapoacha nafasi yake, linapoacha kuomba, likaanza kuingia kwa mambo mengine, ndipo ambapo sasa unakuta kuna mambo yanayotokea ambayo hayako sawa. Niombe, najua wengine kwenye posti kama hizi wanaweza wakatukana wanavyotaka, wanaweza wakafikiri umetumwa na mtu, lakini nimetumwa na Mungu kuja kuongea na pia kuwaonya pia wale ambao wanatumika vibaya, aidha ni viongozi wa kidini, aidha ni wanaharakati, aidha ni watu wa aina yoyote ambao waona nia nzuri na Tanzania, kwamba Tanzania iko salama, iko mikono salama. Na mimi naamini katika jina la Yesu kwamba watu watapiga kura na rais atapatikana kikatiba na pia Tanzania itaendelea. Mimi naomba, hayo ndio maombi yangu. Kwa hiyo ndio maana naitisha wito kwa mtu yeyote ambaye anayesikia mzigo, mwenye wito kabisa wa kuomba kwa ajili ya Tanzania. Namba zangu zinapita hapo chini, nitafute, au unaweza kaandika namba nyingine 0655332044. Tuna grupu la Tanzania ambao naomba, na tumededicate safari hii kuombea Tanzania mpaka siku ya mpaka atangazwe rais. Na mimi nachoamini rais atatangazwa ndiye rais wa nchi hii. Huyo ndio rais ambaye amechaguliwa na Tanzania. Kwa hiyo tunaomba yoyote, yani mimi nasema yoyote ambaye Mungu atakayemleta, na tunaomba kama Mungu atupe mtu sahihi atakayetuongoza, wabunge, madiwani. Wewe kama unatamani kuomba hata sasa hivi unataka kuomba kwa ajili ya Tanzania, namba zangu ndo kama nilivyosema 0655332044. Tuna maombi ya aina mbili. Tuna maombi ambayo ya Tanzania ambayo tunaomba kila Jumanne saa 2:30 mpaka saa 3:30 usiku, na kila Jumamosi saa 2:30 mpaka saa 3:30 usiku kwa njia ya WhatsApp. Lakini tuna maombi ya Afrika, tunaombea Afrika, Tanzania ikiwemo, kila siku saa 10 alfajiri mpaka saa 1 asubuhi kwa masaa matatu tunaomba kwa Tanzania. Kwa hiyo kama utataka basi nitafute, na kama una mzigo unataka wale wenye mzigo wa maombi tuweze kuona Mungu akitusaidia. Lakini pia nichukue fursa hii kutangaza kwa wale wana maombi pia, tutafanya uzinduzi wa DUN ambao ni Disciple Altar Watch Network, mtandao wa wana maombi Afrika. Itafanyika tarehe 14. Nitakutangazia eneo la tukio, lakini tutakuwa na mataifa zaidi ya 15 na delegates 100 kutoka Afrika, nchi mbalimbali za Afrika watakuja Tanzania. Kwa hiyo na wewe unakaribishwa. Wakati unataka tukaombe kwa ajili ya Tanzania, Hebu tena tukaombe popote ulipo sasa, wewe ambao unanisikiliza popote ulipo, tena tukaombe sasa. Ombi la kwanza, hebu tukaombe kwamba amani ikatawale siku ya uchaguzi. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba kwa ajili ya amani, maana amani ni haki, ni zao la haki. Tunaomba katika jina la Yesu kwamba uchaguzi uliopangwa kufanyika, Mungu, uchaguzi huo tarehe 29 mwezi wa 10 ukafanyike kwa amani, watu wakajitokeze kupiga kura kama ilivyo kawaida wa Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba e Bwana kwamba Watanzania kama walivyokuwa siku zote wasimame kwenye haki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukatupe viongozi katika uchaguzi unaokuja. Mungu, tunakataa kila machafuko ya aina yoyote, mipango yoyote iliyopangwa kinyume na Tanzania katika jina la Yesu. Wale wabaya wote wanaopanga kinyume na Tanzania, tunaenda kinyume, tunaharibu mipango yao, tunavuruga kwa jina la Yesu, hawatafanikiwa. Oh Bwana, amesema niite, nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nami wakati tunaomba kwa ajili ya Tanzania, kila mipango miovu iliyopangwa tunavunja, tunaharibu, tunang'oa, tunateketeza kwa mamlaka ya jina Yesu. Haina nafasi, haina nafasi kila mipango iliyopangwa kinyume na Tanzania. Bwana umesema hautanyamaza wala hatutakaa kimya. Tunaokumbusha Mungu mpaka utapofanya imara Tanzania kwa jina la Yesu. Ripa sata mama masaya kerabo saraba santa baba rekede sarama sata baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa umwagaji wa damu, tunakataa machafuko ya aina yoyote ndani ya Tanzania. Rika mama masata la baba. Bwana amesema niite, nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nami naomba kwa ajili ya Tanzania. Bwana amesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kutubu na kugeuka, utasikia kutoka mbinguni na utaponya nchi yao. Ponya Tanzania, tunaiombea Tanzania, tunaiombea Tanzania, ponya Tanzania, bariki Tanzania. Rika satarababa robo saikaraba sandaraba rebe setaraba sandaraba reke bebe sandaraba saikorobo rika basandaraba saikorobo saika rika basandaraba saikorobo sa rika baba sandaraba saikarababa riba sataraba sandaraba sairaba rika baba sandaraba yakarabasa reke baba sandaraba saikarababa reke bebe sendaraba satarababa maka baba sandarababa rika baba sandaraba. Popote ulipo sasa, popote ulipo sasa, popote ulipo sasa, wewe ambao unapenda Tanzania, naenda kwenye magoti yako sasa, tunaombea Tanzania. Reke satala baba sandaraba. Naenda kinyume na kila nabii zozote zilizotabiriwa kinyume na Tanzania, hizo nabii hazitafanikiwa. Tanzania bendera yake haitashuka, haitapepea nusu mlingoti. Tunatangaza kwamba bendera ya Tanzania itapepea vizuri. Rebe sarababa kara mama sandarababa reke bebe sandarababa sa reke dedede sandarababa robo bobo sandaraba. Bwana umesema kama usipoenda mji walindao wanafanya kazi bure. Kama Bwana usipojenga mji wajengao wanafanya kazi bure. Tunakuja mbele zako Baba, tunanyenyekea mbele zako Baba, tunaomba toba mbele zako Yesu Baba. Tumemwaga damu zisizokuwa na hatia, kuna watu wamekufa bila hatia. Tunatubu e Bwana, tunaomba rehema juu ya Tanzania. Irehemu Tanzania Bwana. Ninasimama na wana maombi duniani kote, ninaombea Bwana Tanzania wakati huu. Rika mama masentera baba rekerere sandara baba sana. Ninafunika uchaguzi, ninafunika mchakato wote wa uchaguzi, ninafunika siku ya kupiga kura tarehe 29, kwamba Bwana wewe utaleta malaika zako watalinda Tanzania. Orika satarababa rebo sakarababasa rebobo sakarababa seta rakababosa narababa. Tunaombea Tanzania, bariki Tanzania Bwana. Ya kwetu ni ya uso, yaliyojificha ni ya kwako, yaliyojificha ni ya kwako. Ninasimama nikiungana na maombi duniani kote, tunaombea Bwana amani ya Tanzania. Amani yako inapita amani yote ile. Jinsi unavyotoa ni tofauti na watu wengi wanavyotoa. Nienda kinyume na mapepo na wachawi na mizimu na mababu na maroho ya kila aina ambayo Bwana yamemiminwa ili kuleta machafuko, ili kuleta shida ndani ya Tanzania. Tunakataa, tunabomoa, tunavunja, tunaharibu. E Yesu turehemu, e Yesu tusaidie. Twende wapi Bwana? Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye kila kitu, wewe ndiye msaada, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye Bwana. Tanzania, Tanzania nakuleta mikononi mwa Bwana, ninakuleta. Tutavuka salama, tutavuka na Bwana kama miaka yote, tutavuka na Bwana. Naombea Bwana tume ya uchaguzi ikafanye haki. Naombea Bwana Mungu wakati wa kuhesabu kura wewe ukawepo. Naombea Bwana kila kitu kikafanyike. Ninasambaratisha yale yote ambayo ni kinyume, ninavunja, ninaharibu, ninang'oa, ninaangamiza. Lakini mabaya yote hayana nafasi dhidi ya taifa la Tanzania. Tunasimama, tunasimama na viongozi wetu wa kisiasa, tunasimama Bwana, wewe simama, wewe tusaidie. Umesema niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Rika satara baba saya. Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunaomba mbele zako Baba, tusaidie Mungu Baba, tuvushe mahali hapa. Wewe mwenye kusikia na kujibu maombi, wote wenye moyo watakujia, Watanzania watakujia. Wamesema kila mwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na wapa thawabu wale wamtafutao. Nami nakuja na kutafuta. Najua wako maelfu na maelfu ya Watanzania wanaomba. Ni wakati ambao haijulikani nini ambacho kinatokea. Hata wanasiasa hawana majibu, hata wenyewe hawajui. E Bwana, lakini wewe ni Mungu omnipotent, wewe ni Mungu omniscience, wewe ni Mungu ambaye una nguvu zote. Wewe ni Mungu juu ya Tanzania. Tunaomba Bwana, tunaombea Tanzania, bariki Tanzania, bariki Bwana. Tunaomba, nyanyua na maombi watu ambao wenye mzigo wa kusimama kwa ajili ya Tanzania. Na Mungu umesema hutafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wako manabii. Nami naomba Bwana kwamba fungua macho ya manabii wakaone hatari ambazo zilizopo, na tukaweze kuomba kinyume na hizo hatari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaileta Tanzania mikononi mwako, tunaiombea Tanzania e Bwana, tunaitakia amani Tanzania e Bwana. Shalom, shalom Tanzania, shalom, shalom Tanzania. Yesu, wewe ndio Mungu. Mungu una kila kitu, unauweza, unajua, unaona. Katika jina la Yesu, yale hatari zozote ambazo zimejificha, tunasimama juu ya mlima, juu ya mnara, ukatuoneshe yanayoendelea na yanayotokea, na tukaombe na tukasimame. Sikia maombi ya kila Mtanzania, awe mdogo awe mkubwa, aliyopo Tanzania, aliyopo nje ya nchi. Tunaombea Mungu amani ya Tanzania. Naomba Mungu, nasimama na Tanzania. Shalom, shalom Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakabidhi mikononi mwako, wasaidie watoto wako kwa jina la Yesu. Naomba nikiamini, amen. Kama nilivyosema, unataka kujiunga na grupu la maombi, namba zinapita hapo chini, 0759 42 35 41, niandikie, au 0655 33 20 44, niweze kuunga kwenye grupu la watu wanaombea Tanzania. Shalom, shalom Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu bariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu bariki wa Tanzania wote, na amani itawale. Wewe ni Mungu, haujawahi kushindwa, na Tanzania itavuka salama kwa jina la Yesu. Tukutane tena kesho kwa ajili ya maombi ya kuombea Tanzania. Jumamosi tunakutana kwa njia ya mtandao, kwa njia ya WhatsApp 0655 33 20 44. Amen. Kwaheri kwa sasa. Amen.